Naomba msaada kwenyu venye mnaweza nisaidia nirudi shule.
Na kuna maumivu yote unasikia kweli maumivu?
Hata kulala waga nalala gani. Waga hata sijui kulala.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV, na siku hii ya leo tumekuletea taarifa ya binti apatwa na ugonjwa wa ajabu wa kuvimba matiti. Binti huyo anaitwa Rael Chacha, ni binti mwenye umri wa miaka 16 anayesoma katika shule ya msingi Kengariso nchini Kenya. Amepatwa na ugonjwa wa ajabu wa kuvimba matiti unaoambatana na maumivu makali na kusababisha ashindwe kuendelea na masomo. Binti huyo kutoka katika kijiji cha Mugwera, kaunti ya Migori, anasumbuliwa na ugonjwa adimu ambao kitaaluma huitwa Gigantomastia, ambapo seli katika matiti yake zinakuwa na kuongezeka kwa kasi, hali iliyomfanya akumbane na ubaguzi mkubwa kutoka kwa wanafunzi wenzake ambao humcheka kutokana na hali aliyokuwa nayo. Akizungumza na mwandishi wetu, mama wa mtoto huyo Ana Muruga amesema ugonjwa wa mwanaye ulikuja ghafla na kueleza kwamba wamejaribu kwenda katika hospitali mbalimbali kwa matibabu ikiwemo hospitali ya rufaa ya Kisii bila mafanikio. Ameongeza kutokana na kushindwa kumudu gharama za matibabu hospitalini, waliamua kumpeleka binti huyo kwa mganga wa jadi ambako alitibiwa kwa muda wa miezi 6 mfululizo bila mafanikio. Muruge akazidi kuongeza kuwa baada ya matibabu kwa mganga huyo wa jadi kushindikana, waliamua kurudi tena katika hospitali ya rufaa ya Kisii ambapo madaktari wamewaeleza kwamba anatakiwa kufanyiwa upasuaji ambao utagharimu takriban shilingi 150,000 za Kenya ambazo ni sawa na shilingi milioni 3.1 za Kitanzania. Amesema kutokana na umaskini wa familia yao wameshindwa kumudu gharama hizo na kusababisha binti huyo azidi kuteseka. Thomas Nyabiti, baba wa mtoto huyo, amesema awali alidhani binti yake ni mjamzito kutokana na jinsi matiti yake yalivyokuwa yakiongezeka ukubwa, lakini baada ya kupimwa hakukutwa na ujauzito. Ameongeza kwamba baada ya kutajiwa kiwango hicho cha fedha wamejaribu kuendesha harambee ya kuchangia fedha za matibabu, lakini mwitikio umekuwa hafifu, ambapo mpaka sasa wamepata kiasi cha shilingi 25,000 za Kenya pekee na kufanya kiwango kilichosalia kuwa ni shilingi 125,000 za Kenya. Kwa upande wake, mkuu wa shule ya msingi Kengariso alikokuwa akisoma binti huyo ameeleza kwamba awali walidhani msichana huyo ni mjamzito kutokana na jinsi matiti yake yalivyokuwa yakiongezeka ukubwa kwa kasi, lakini baada ya kupelekwa hospitali majibu yalitoka kwamba hakuwa na ujauzito. Mwalimu huyo ameongeza kuwa kutokana na hali yake waliwashauri wazazi wake wampeleke hospitali kubwa kwa matibabu zaidi, lakini wakashangaa kugundua kwamba binti huyo alipelekwa kwa mganga wa kienyeji. Kuhusu suala la unyanyapaa shuleni, mwalimu mkuu huyo amethibitisha kwamba ni kweli binti huyo alikuwa akichekwa na wenzie, lakini pia alikuwa akipata maumivu makali kutokana na ugonjwa huo na kusababisha ashindwe kuendelea na masomo licha ya ufaulu wake mzuri darasani. Familia hiyo inaomba mtu yeyote ambaye ataguswa na matatizo ya binti yao achangie gharama za matibabu kupitia nambari za simu. Utaanza na jumlisha kisha utaandika 254 790 954 608. Jina langu ni Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Instagram na Facebook, tunapatikana kwa jina la Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Sasa wakatutuma kwenda Ombo, tukampeleka akapigwa x-ray. Alafu tukatoka hapo wakatutuma kwenda Kisii. Tukatoka hapo tukaona acha tukaja tukakaa kidogo hapa nyumbani, tukampeleka huko St. Joseph tena. Tukaenda St. Joseph wakatutuma huko Kisii tena. Sasa ndio tulimpeleka huko Kisii. Akaenda akapimwa huko. Wakatuambia eti matiti watamfanyia operation. Wakatuambia bili yake ni shilingi 10,000, shilingi 100,000, 150,000. Ndio walituambia eti bili atatibiwa hii matiti.
150,000.
Eh?
150,000.
150,000. Ndio walituambia hivyo. Alafu hii matiti inamuuma. Kuna kipindi ikifika Inamuuma, kuna hii mishipi inatokanga hapa na kuchanga hivi mkubwa kama hii kitole. Ni kubwa kabisa hivi na kuchanga hivi. Inamuuma humu, saa zingine anapata nafuu, saa zingine zimekuja hapa nasema zimemkasa humu hapa chini. Na hii nini hii ya hiyo mtoto ananyonyea hakuna. Inaenda ndani kabisa. Zinamuuma kabisa. Tulienda kwa kienyeji kwenye mama mwingine ako hapo Kumumwamu, akampatia dawa ya kufanyia hivi ya kusukua hivi. Dawa ya kienyeji hakupona. Tukatoka hapo tukaenda huko Kitongoroma tena kwa kienyeji. Hiyo dawa tena ya kurudishia hivi. Tukamfanyia haikurudi. Kaendelea kuzidi kabisa kukuja ikakuja mpaka hapo. Ndio sasa tukamtoa hapo tukampeleka huko kwa Wajaruo kwa mganga. Akakaa hapo miezi 6 kwa mganga huko kwa Wajaruo. Kakaa hapo miezi 6 akaugua hapo malaria, tukamtoa tukampeleka huko Kukiguku hapa Gidibu. Akatibiwa hapo tukatoka ni vile vile tu. Tukamtoa huko tena tukampeleka kwenye maombi hapo Sirari kwa Mama Pero. Ndio tulikuwa tunakaa sasa hapo kwa Mama Pero hapo kwenye maombi. Sasa kwa maombi hapo ndio tulitoka sasa tunaenda Kisii. Walimtoa nyama na sindano, walimchoma, walimdunga sindano, wakatoa kitu ndani. Sasa wakapeleka huko mbele. Sasa wakatuambia tarehe 6 turudi aende kufanyiwa operation. Tukaenda tarehe 6 hiyo tukasunguka sunguka tena wakatutuma tena turudi. Tukakuja nyumbani wakatuambia watatutumia message kwenye simu. Sasa message ile iliingia, alikuwa wameshachukua ile kadi yetu ya NHIF. Wakatuambia hiyo kadi huwezi kutumika huko. Eti tutalipa cash. Ni walikataa kadi.
No.
Sasa wakatuambia eti hiyo haiwezi kufanya huku. Sasa walitutuma kwenda tena kwa hospitali ya mtu binafsi huko Kisii. Tukaingia kwa hiyo hospitali ya Kisii, hiyo ya mtu binafsi iko chini hivi. Tukaenda tukazunguka huko, wakatuambia hivi, nenda nyumbani, sasa tutawatumia message msome muone kile tunaandika hapo kwenye message. Sasa iliingia saa 2 ya usiku, mzee akasoma.
Jana.
Siku ile tulitoka huko tarehe 6. Mzee akasoma ikasomekana hivi ile kadi haiwezi kutumika huko.
Hata iko hapo.
Kumsaidia. Maana niko na upungufu kidogo. Naomba mnisaidie tutibu huyu mtoto. Maana tunazunguka tunazunguka kila namna tumeshindwa.
Sasa huyu mtoto ukweli kuanzia mwezi wa last year mwezi wa 10 na kwa 10 wa 11 hivi. Hiyo matiti ilikuja nikafikiri saa ingine ako na mimba, kumbe sio mimba, kumbe inaonekana ni ugonjwa ilikuwa. Sasa tukajaribu kumpeleka kwa madaktari hawa wa kienyeji, akakaa karibu 6 months hapo. Tukaona hakuna usaidizi yoyote. Tukamtoa tukampeleka tena kwa kanisa kwa maombi. Akatibiwa. Karibu miezi 4 tena akatoka hapo. Tukampeleka hospitali St. Joseph, akapigwa picha. Akaambia tukatumwa kwenda Kisii. Pia tulitumwa kwenda Kisii pale itaende kupata matibabu. Tena kuna upungufu fulani wa pesa ambayo ilitokana. Tukarudi tena naye. Sasa wakatuambia tusubiri message. Hiyo message sasa ndio tunasubiri, wakasema ile nini haisifanya pale kwa hospitali kubwa ile. Ile kadi yangu ni ndogo. Ikabidi tena tukarudi. Tena sasa tunatarajia tena kama tungepata tena matibabu sehemu nyingine, tuone kama tutaokoa yule mtoto. Angalau apate nafuu, ajiunge kwa wengine. Sababu ni mwanafunzi. Alikuwa anataka afanye mtihani mwezi wa 3. Upungufu hapo sasa ninaona kama kweli imeelekea kingoni kabisa, hakuna namna sasa. Sasa hiyo kadi ukweli pia walinituma kwenda pale, wakasema ile kadi huwezi fanya kwa hiyo hospitali. Afadhali ifanye kwa hospitali ndogo. Na sasa hiyo hospitali ndogo hiyo ndio tulikuwa tunasubiri eti tukipata message tumpeleke hapo. Ile hospitali kubwa kweli ilishindikana, pesa ilikuwa ni nyingi. Kadi haiwezi fanya. Tulifanya hapa Harambee, ilikuwa tarehe 4. Angalau tulipata hapa kama kitu kama 25.
Unajua wakati mwingine inafikia kipindi mimi hata sitaki, hata nikikosa hata pesa bora tu msaidizi nikingepata mtoto atibiwe hata kwa project yoyote ile, bora tu apone, kwa sababu ya maneno ya pesa, hata nikishika pesa nitampeleka tena wapi? Sidhani kama walisema. Hata kuna nini hapo unaweza mkaangalia. Kuna makaratasi, documents zote ziko hapo. Unajua madaktari wako na secret ingine. Unajua wakati mwingine unaweza shindwa kujua.
So hakukuelezea kabisa ugonjwa ambao mtoto ana
Ukweli, nasema ukweli hakunielezea kabisa. Lakini vile walituonyesha kwa hii TV, walionyesha hata mtoto. Kuna mwingine hata alikuwa na matiti mengine kubwa kabisa ambayo inafika hapa hivi. Lakini yenyewe akitibiwa inarudi kabisa, inakuwa normal kabisa na inakuwa mzuri kabisa, anafanya kazi yake. Hata mtoto akajiweka nguvu kabisa, kumbe hata yeye pia sengine akitibiwa, sengine mwezi wa Januari hivi anaweza kukuta ako kwingine. Nilijitia moyo kabisa vile alijaribu kuangalia hiyo nini.
Msichana Rael Chacha ni msichana ambaye ni mzuri. Alianza shule ya msingi darasa la kwanza katika shule hii ya Kengariso. Nimekuwa naye kwa miaka hiyo yote 7 akiwa mwanafunzi. Mwanafunzi huyu alianza kupata matatizo mwaka jana mwezi wa 5. Ndio nikajaribu kuona madam wa darasa lake, akaja akaniambia kwamba she's suspecting that maybe the girl is pregnant. Akakuja kwa ofisi yangu ili nifanye some interventions. Niliita mzazi wa msichana, Mzee Thomas Muruga, nikamwelezea jinsi madam wana suspect ya kwamba huenda msichana yuko mjamzito. Nikamwadvise kwamba mpeleke for medical checkup in any government facility so that maybe ukweli wake uweze kujulikana kama the girl is pregnant or not. Mzee kweli alimchukua akampeleka hospitali Bugumbe Health Center. Msichana akaenda akapimwa, she was not pregnant. Mzee akaniletea ripoti, akaniambia kwamba mwalimu, ripoti ndio hii. Nikaisoma mimi mwenyewe, nikaona kwamba she was not pregnant. I then called the madam, nikajaribu nikamwelezea ya kwamba madam, msichana inaonekana ya kwamba she is not pregnant, so maybe tuangalie jinsi ya kumsaidia. Madam akanishauri akaniambia kwamba mwalimu, sisi kama wamama shida kama hii huwaga tunaiona. Huyu msichana inawezekana ana some problems, labda we try to investigate the family background, we try to see whether this is a problem which is out of inheritance, tuangalie the way to help the girl. Nirudi tena nikamuita mzee, akaja, tukakaa naye kwa ofisi, tukajaribu kamuuliza maswali kama kuna mtu wa kwao yoyote ambaye labda amekuwa katika hali hiyo, na mzee akaniambia kwamba hajawahi kuona. Huyu mtoto ni mgonjwa, anahitaji matibabu. Tusikae tu na mtoto darasani tukijaribu kumfundisha, kwa sababu tayari huyu mtoto ameanza kuwa stigmatized. There are some pupils who are laughing at her, wanasema kwamba she's pregnant, wanasema kwamba her breasts are big, so the girl is not comfortable in class. So in as much as we are trying to retain the girl to be in class, we are not helping the girl at all. It is better the girl to seek for medical interventions so that the girl can come and sit comfortably with others in class. The girl was supposed to be in class 8 as I'm speaking now, but because of the problem she had, the girl did not register for the exam. So mzee vile tunavyomuona Katika hali aliyoko ni shida kidogo financially, and maybe that is the problem mpaka saa hii msichana hajapata usaidizi. Why should I say that maybe the parent is experiencing some financial problems or constraints? The other day aliitisha mchango, ilikuwa tarehe 4 of this month. Akaniambia kwamba kama hata pale shuleni tuweze kumsaidia na mchango ili huyu mtoto aweze kupata matibabu. The disappointing part of the story is that nagundua ya kwamba wakati alipelekwa hospitalini pale, I don't know what's the problem, but the mzee is trying to explain as if the card, the NHIF card, could not accommodate her medication, the pupil's medication. So here that is my greatest worry and my greatest concern. Na najaribu kuuliza if kama kunaweza kawa na any other well wishers ambao wanaweza wakaja tusaidie this girl. Last exam, kulingana na ripoti ambapo nilikuwa nakagua, the girl alipata marks 310, hoping that I can afanye mtihani sasa to transit to class 8. So she's a girl who has a very bright future ahead, ambaye akisaidiwa, the girl can really become somebody in this village and also the entire country. Request and plead to any well wishers, please may you come so that you help the girl get her medication and the girl be back in school. Huu wote msichana hajakuwa shuleni because she was out. Nasikia mzazi alimpeleka for some herbal treatments because of the financial status ya mzee and these other very funny funny advices ambazo watu wanapewa. So the mzee resulted to take the girl to a herbal medication which did not solve any problem or did not solve anything to the girl. Later on akamchukua akampeleka kwenye kanisa kuombewa, but all this was taking place behind the information of the school. I came to learn later that kumbe the girl had not gone for proper medication. So that is why I intervened the situation and I advised the mzee to have a kind of a fund drive in aid of the girl. So the girl was not in school and has not been in school for the whole of this year.
Ugonjwa huu ulinianza mwaka jana.
Ongea tu usikuwe na. Kaa naye hapa kidogo, mshikilie. Hapo unajua kwa kwake ndio muhimu sana.
Naomba msaada kwenyu venye mnaweza nisaidia nirudi shule.
Na kuna maumivu yote unasikia kweli maumivu?
Hata kulala waga nalala gani, waga hata sijui kulala.